Mambo
Ah, safi, unaendeleaje?
vizuri, nimekumisi.
Huwezi kunizidi.
Uko wapi?
Niko nyumbani hapa.
Na hicho kimkule chako.
Nimetulia. Usiseme hivyo, akisikia atajisikia vibaya.
Atajisikia vibaya nini? Sikia msukule kikiona kiona kinaeleweka.
Una visa we mwanamke. Ila una haki ya kusema hivyo kwa sababu level za uzuri na urembo ulionao
Sio hivyo. Mhm.
ni mara 10 au mara 100 zaidi ya yeye. Na mimi hapa nipo tu kama kupoteza naye muda, ila aliyoko moyoni ni wewe.
Kweli baby.
Sure.
Eh, ndafurahi.
Na sio utafurahi, unatakiwa uanze kufurahi kuanzia hivi sasa, kwa sababu wewe sio njia ya kupita, ila wewe ni stendi, makazi ya kuishi mimi.
Eh, ndo nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia. Na hapa niko tunamvutia upepo, najua siwezi kumwacha ghafla, anaweza kujinyonga. Kwa hiyo namvutia vutia upepo, nimtafutie visa, nimtengenezee visa ili yeye mwenyewe aamke, aondoke mwenyewe, aseme alimshinda, alafu malkia wangu ingie ndani ya kasri.
Mm. Ndo maana nakupenda. Kwa hapo nitafurahi ukifanya hivyo. Akiondoka huyo, atupishe.
Trust me, lazima nifanye hivyo, hata wiki haiishi.
Jitahidi mpenzi, tunaona na hizi mvua mvua. Ah,
Limeisha hilo.
nakupenda.
Nakupenda pia. Nitakucheki muda sio mrefu. Sawa mama?
Aya baby. Mwah.
Mwah. Kata.
Vipi baby?
Mama, mbona unaonekana kama hauko sawa? Shida nini?
Hapana, niko sawa.
Nimekaa sebuleni pale na kusubiria uje tuangalie tamthilia yako pendwa. Kumbe umetulia huku chumbani.
Ni mama amenipigia simu. Nyumbani kuna changamoto, natakiwa niende.
Changamoto gani tena hiyo?
Ni za kifamilia, hajaniambia. Nahisi nikifika kule nikijua nitakupigia.
Okay. Pole sana mama.
Asante,
Utachukua hela kwenye kabati ambayo itakukizi kwa nauli na hizi siku kadhaa utakapokuwa nyumbani, sawa?
asante.
Ukifika msalimie sana mama. Niko sebuleni. Don't cry.
Kwenda.
Liki. Mambo.
Fresh vipi?
Poa. Vipi sasa kuhusu jibu langu? Mbona hujanijibu?
Epo. Mi sioni kama na nafasi hiyo ya kuwa na wewe. Ukweli ni kwamba hisia zangu ziko sehemu nyingine kabisa, na huko ndiko nilikoweka upendo wangu. Kwa hiyo mi nafikiri tu ungejaribu kuangalia mtu mwingine sahihi ambaye unaweza ukapendana naye, lakini sio mimi.
Hapana Liki, mimi nakupenda. Ungenipa angalau nafasi ndogo ili kuonyesha moyo wangu jinsi unavyokupenda. Kidogo tu. Angalau basi jali hisia zangu kwako.
Yaani mimi kukupa wewe nafasi ni sawa na kuiongopea nafsi yangu mimi mwenyewe, which is not true. Sorry. Sioni kama nina nafasi hiyo. Bye. And this is Mr. May. You get what you see.
Vipi tena, mbona kinyonge?
Shoga yangu, sehemu niliyodondokea najuta kwa nini nimefika hapa mimi. Nimetoa usichana wangu kwa mtu ambaye hajui thamani yangu.
Sikia Juli. Tulia kwanza. Nielezee vizuri. Sasa ukiwa unalia mimi nakuwa sikuelewi.
Hapana. Unajua kilichotokea shoga yangu? Yule mwanaume hanipendi.
Nisikilize Juli nikwambie. Kila ndoa ina changamoto. Cha msingi unatakiwa tuwe kuvumilia na kuongea naye ili ujue jinsi gani unasolve hili tatizo. Lakini unapokuwa unalia haisaidii chochote. Alafu hizo ni simu tu. Kwani umeona?
Mimi ni daraja kwake. Anitambui kwenye moyo wake. Kuna msichana ambaye ndio yupo kwenye moyo wake, sio mimi. Ananitumia tu.
Sikiliza Juli. Hata mimi hapo unavyoniona nakushauri tu, lakini na mimi kuna mtu ambaye nampenda sana na hajui kama nampenda na hajai kuona hata jinsi ninavyojitahidi kumuonyesha, hajai kuona kabisa. Kwa mimi naamini atabadilika kupitia wewe. Jaribu kuongea naye, kila kitu kinawezekana. Sawa Juli?
Hebu fikiria kwa nimemwaga naenda kwa mama. Kuna changamoto. Kama ni mwanaume ambaye anajua thamani yangu mpaka sasa hivi hajanipigia hata simu moja. Kunijulia anaendeleaje? Unadhani kuna mapenzi hapo?
Nisikilize kipenzi. Na ndio maana akakuweka ndani kwa sababu anakupenda. Mimi naomba ukazungumze naye, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa?
Siwezi. Moyo umegoma. Moyo umegoma, hapa siwezi.
Najua huwezi kufanya, basi naomba ufanye hata kwa ajili yangu. Sawa kipenzi? Kipenzi.
Kwa nini mimi napitia haya Mungu?
Juliet,
Abe,
ina maana muda wote huo tuliokaa na wewe kumbe hauniamini?
Edi, kumbuka mimi mpaka kufika hapa ni nje ya makubaliano yetu. Hatukuahidiana kufanya hichi.
Najua kabisa niko nje ya makubaliano yetu, lakini mimi ni mwanaume, nakula, nashiba, na hisia. Sitaki kukuchiti wala sitaki kukuletea magonjwa. Ndio maana hata hisia zangu zilivyonibana, mtu niliona sahihi wa kumwambia ni wewe. Tumeishi na wewe kwa muda mrefu toka tumejuana. Nimekuwa nikikuamini sana. Sikuchukulii tu kama mwanamke, ila nakuwekea uzito mkubwa katika haya mahusiano. Shida yangu mimi wa kuitatua ni wewe. Vipi siku ukisikia uko nje na kuchiti, kwa kuwa tu nataka nikizi haja zangu niweze kutulia kuisubiri ndoa, kisha nikaleta maradhi ndani ya ndoa, utajisikiaje?
Edi, na ndio maana nilikuwa nakwambia sitaki kuja kwako, kwa sababu najua wewe ni mwanaume kamili, na mwanaume yoyote kamili hawezi kukaa na mwanamke sehemu moja, chumba kimoja, bila kufanya hicho kitu. Kumbuka tuliahidiana nini, na hapa sasa tunafanya nini? Ni ngumu kwangu kutoka nje ya makubaliano yetu.
Naomba unisikilize na unielewe. Sipo hapa kukuharibia maisha, sipo hapa kukulaghai wala kukufanya ujutie kwenye maisha yako, ila niko hapa kusimama kama sehemu ya furaha ya maisha yako na baba wa familia ya watoto wako.
Edi, unajua mimi bado sijawahi kufanya chochote, ndio maana nadiriki kutunza msichana wangu.
Najua, lakini sina kimbilio lingine. Naomba uniamini. Haimaanishi hizi ahadi utakaonipa hapa ndipo utakapoishia, ila nina jukumu la kuitunza kuweza kufikia malengo yetu ya ndoa. Na mimi ndio mwanaume wako pekee na wewe ndio mwanamke wangu pekee. Nitakimbilia wapi pasi na wewe? Please, ni leo tu.
Please, I beg you.
Juliet, Juliet, unaniamini? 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 Unaamini nitasimama na wewe kwenye maisha? Naomba usimame na mimi leo, japo ni mara yako ya kwanza.
Mara moja tu.
Sawa, usilie.
Ni kweli, Lakini jikaze basi. Jikaze.
Naumia. Naumia. Nimeharibu muda wangu. Mimi ni mwanamke ambaye nilitamani kufika sehemu ambapo sikufika. Kwa nini mimi napitia haya Mungu? Kwa nini umejaribu kuruhusu nipite kwenye njia ambazo sio muda wangu?
Ricky, Ricky, unahisi utakuwa hivyo mpaka lini? Unahisi kwamba ukiwa na mawazo kiasi hicho ndio itasaidia? Wewe man, inabidi uwaze vitu ambavyo ni vya maana, vitu vya msingi. Wacha kuwaza mapenzi brother.
Sikiliza. Unajua Baria, wewe haujawahi kupenda. Haupo kwenye mahusiano na mtu. Kwa huwezi kuelewa namna ambavyo mimi najisikia. So, let it be bro.
Kuna kitu hapa. Mwanamke yule ambaye wewe unamfuatilia kila wakati na ukimwambia maneno yako, lakini yeye akiwa na mahusiano ya mtu mwingine, ni ngumu sana kukuelewa. Na kama akikuelewa Ricky, ujue kwamba atakuja kwa namna nyingine, huenda atakuja kwa sababu fulani kwako. Unaona huyo mwanamke ambaye tayari yeye kakutamkia kwamba mimi nakupenda. Light kama ningekuwa mimi, nisingekuwa na habari za kujizungusha zungusha, mara moja ningemuelewa. Alafu mwanamke kufikia mpaka hadi anavua aibu, anakuambia kwamba nakupenda, kazungumza kutoka ndani ya moyo wake. Sasa wewe unamwacha vipi? Ha?
Unajua iko hivi. Pengine labda wewe utakuwa huelewi ni namna gani ambavyo mimi najisikia. Lakini pia hata kama nikijaribu kuangalia ni namna gani naweza kukuelewesha ili uweze kuelewa maumivu nilionayo mimi, sioni namna njema ya kuweza kufanya hivyo. Bro, kuna aina fulani hivi ya maumivu ukifananisha na kuchomwa na moto, maumivu ya kuchomwa moto huipati huko. Ukijaribu kulinganisha na maumivu ya mtu ambaye let's say kwa mfano labda amechomwa na msumari, still hutoipata. Lakini hata kama ikitokea ukalinganisha na maumivu ya mtu ambaye amepigwa na kundi kubwa la watu, bado huwezi kupata haya maumivu ambayo mimi nayapata. Ni aina nyingine kabisa maumivu ambayo na experience. Bro, naumia. I am a man and I'm real, you got what you see. Hapa upande wa kushoto wa kifua changu bro, ndani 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 kabisa kwenye nyama za moyo wangu,
Usi
yaani kuna namna ambavyo nasikia uzito. It's heavy bro, heavy.
brother, mimi nakuelewa, nakuelewa sana, lakini hapo nyuma nimekuambia kaa kwa kutafakari, kaa kwa kutafakari, alafu tumia. Huenda kuna siku utafaidika na nilichokwambia. Sasa kazi ni kwako, utakavyopenda ndio ufanye. Kuna kitu kimoja huwa nakiona kwako.
Unapokuja kwangu kwamba mimi nikushauri, cha ajabu wewe ndo unanishauri. Kwa sasa ina maana gani?
Mimi sioni kama nahitaji kushauriwa juu ya hili. Please. Mimi nampenda Juliet na msimamo wangu uko hapo.
Sasa kama ulikuwa uwezi kushauriwa hapa ulikuwa unaniita yani? Mimi ni ndugu yako jue. Mimi ni ndugu yako. Na ndio maana kufikia mpaka hadi tuko mahali hapa kwamba tunajadili vipi. Wewe uendelee kuwa na mawazo tofauti, sio kila siku na hayo mawazo. Unawaza mapenzi, mapenzi yatakuua wewe. Wewe mapenzi yatakuua wewe. Muwazi anayekuwaza. Mtoto wa watu mara ngapi wewe unanishindwa hata kunywa hichi nani? Mtoto wa watu amekuhangaikia mara nyingi. Sasa hivi tunazungumza vitu ambavyo nitakiwa tufanye vitu vya tofauti. Sasa hivi unaongea kitu gani? Wewe fanya hivyo bwana.
Edi, kwa alichokiona najua ukimfuata hamwezi mkarudiana, na ukiondoka ukiniacha hapa, jua mimi na wewe tumeshaachana. Sasa utachagua umfate au ubaki na mimi. Edi, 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 Edi.
Vipi tena Juli?
Najuta shoga yangu, najuta.
Niambie unalia nini? Tatizo nini tena?
Najuta.
Mmegombana tena? Shemeji, vipi tena, mbona mnakimbizana?
Samahani, naomba unitie Juliet tu niongee naye kidogo.
Niambie kwanza tatizo nini?
Nitakwambia, lakini ninachokuomba muite angalau dakika moja tu niweze kuongea naye. Please, dakika moja tu shemeji yangu.
Amefunga. Juli, fungua mlango.
Siwezi kufungua hapo.
Juliet, najua nimekukosea, lakini nakuomba fungua basi mlango walau kidogo, dakika moja uweze kunisikiliza.
Sitaki kusikia sauti yako wala sitaki kukuona hapo nje. Unajua jinsi gani umeniumiza mimi. Unajua katika maisha yangu nilikupenda kiasi gani wewe mwanaume.
Unajua nimepitia mangapi mpaka hivi leo? Ulikuwa ni mwanaume wa thamani sana kwenye maisha yangu, lakini sasa hivi sitaki hata kukuona.
Juliet, najua ni wazi ni kweli nimekukosea. Na nakiri mbele ya rafiki yako hapa kweli nimekukosea. Lakini hili ndio kosa la kwanza, ndio kosa moja. Hata Biblia imeandika samehe 7 mara 70. Maana yake ni kwamba binadamu tumeumbwa tutakosea. Kosa ni kurudia kosa, lakini kufanya kosa mara moja hiyo ni kuteleza. Na kuomba mpenzi wangu, fungua tuongee.
Fungua basi mzungumze Juli.
Unafikiri mimi ni mtoto wa kiasi gani? Unaweza kumdanganya. Unasubiri niende kwetu mlete mwanamke ndani ya nyumba ambayo mimi ninaishi. Kitanda ninacholalia ukuona thamani yangu wewe mwanaume. Kwa nini nyumbani?
Mimi kukupoteza wewe ndio swala ambalo sitoliweza maishani mwangu. Niko tayari kufanya chochote kwenye ulimwengu huu, kikubwa nisikupoteze wewe. Naomba unipe masharti yoyote unayoweza, lengo nisikupoteze. Na hiki kiapo na hapa mbele ya rafiki yako hapa, sema nifanye nini uweze kunisamehe.
Ufanye nini? Nirudishie usichana wangu uliochukua kwangu. Nirudishie usichana wangu. Nirudishie usichana wangu mimi.
Hebu ongea naye, hilo gumu. Hilo gumu.
Ustahili kuchukua usichana wangu kwangu. Wewe sio mwanaume sahihi kwangu.
Juliet, naomba ufungue basi angalau kwa ajili yangu. Fungua tuzungumze.
Fungua Juliet.
Sitaki, nimesema. Sikutaki wewe mwanaume kwenye maisha yangu. Wewe sio fungu langu. Kama niliandikiwa fungu la kukosa na ikawa hivyo.
Soma hata maandiko ya kwenye Biblia. Mbona unaniadhibu kivyepesi hivi? Soma hata maandiko ya kwenye Biblia.
Sitaki, yaani sitaki kuingia humo ndani.
Shemeji, sikiliza. Sikiliza shemeji. Huu mlango tutauharibu tu. Mimi nadhani ungemwacha kwanza. Najua yupo katika wakati mgumu ambao ana stress, ana hasira. Kwa hiyo ningeomba tu uende. Mimi nitazungumza naye na kila kitu kitakuwa sawa na kuahidi. Tumwache kidogo.
Epo. Mambo Epo.
Riki, tafadhali naomba uniache. Kwa sababu wewe ndio umekuwa chanzo cha mimi kulia kila siku. Wewe ndio umekuwa chanzo cha kuvunja moyo wangu. Kwa hiyo sidhani kama unaweza kuongea chochote na mimi kwa sasa.
Yeah. Ni kweli uko sahihi. Nakiri kuwa mimi ni mwanaume mjinga ambaye nimeshindwa kuitambua thamani ya mwanamke ambaye ananipenda. Lakini ndio maana nimekuita hapa Epo. Tafadhali naomba tuongee.
Utaongea nini na mwanamke ambaye hukumpenda, hukujali hata hisia zake, hata kufikiri? Utaongea nini? Una cha kuongea nini na mimi wewe Riki? Tafadhali naomba uniache. Nimelia inatosha, nimeumia inatosha. Kwa hiyo naomba uniache.
Kuliko kuendelea kuteseka kwenye haya mapenzi, si bora niende kwa Liki, bora niende kwa Liki nikamkubalie, Nikaukubalie moyo wake, nikakubalie mapenzi yake, nikaanzisha mahusiano mapya na yeye, maana huyu mwanaume mwingine hanipendi. Omba Mungu Liki akanielewe, na imani atanielewa, na imani hiyo, Mungu nisaidie.
Sikiliza Epo, ni kweli kwamba mimi ni mtu ambaye nimeumiza sana moyo wako, nimecheza na hisia zako, lakini niko hapa mbele yako leo Epo. Nataka tu kujua kama ile nafasi ya upendo wako kwangu bado ipo. Nahisi kuwa niko tayari sasa, nahitaji kuanzisha mahusiano na wewe. Nimegundua kuwa wewe ni mwanamke sahihi kwangu. Please, usiniambie kuwa ushampa mtu mwingine nafasi hiyo. Juliet. Nilikuwa nakusubiria hapa.
Unanisubiri?
Tunaweza tukaongea kidogo?
Nakusikiliza. Fanya haraka.
Okay. Juliet, mimi najua ni kweli kwamba wewe unipendi, hauhitaji kuwa na mimi, lakini kiukweli ni kwamba mimi nashindwa kukubali ukweli huo. Natamani uelewe kwamba mapenzi hayako flat hivyo. Mapenzi yametengeneza waves mama, na ukweli usiopingika ni kwamba mimi ndo mwanaume ambaye nipo kwenye layer ya juu ya hayo mawimbi ya upendo, na kupenda kwenye point ambayo siwezi kuelezea. Please, naomba unielewe.
Hivi si unajua nipo kwenye mahusiano yangu? Kini kinachokufanya unitongoze?
Ni kwamba nashindwa kukubali ukweli, kwa sababu naamini mimi ndo mwanaume ambaye na deserve kuwa na wewe.
Umejuaje kama mwanaume wangu anipendi mpaka wewe ujione wewe ndio unanipenda zaidi?
Sijui kuhusu wewe wala sijui kuhusu mtu mwingine yoyote yule, ila ninachokijua ni kwamba mimi na hisia kali sana juu yako. Najisikia uzito pale ninapohisi kuhusu wewe. Tafadhali naomba unielewe, niangalizie room yoyote ile kwenye moyo wako. And I'm ready to stay.
Room gani?
Yoyote.
Yenye viashiria vya upendo.
Moyo wangu hauna nafasi ya watu wawili.
Ukweli ni kwamba nakupenda na nakuhitaji sana. Na unalijua hilo, mimi sijaanza kufuatilia leo Juliet. Mimi nimeanza kufuatilia kabla hata hujawa na mahusiano na huyo mtu ambaye unasema uko naye, lakini kwa nini unanifanyia hivyo?
Mpaka hapa kusimama hapa, nimekuheshimu.
Juliet,